Our leadership at the top level in this county as ODM, because this is an ODM-led county, has been a disappointment. Even the party is so disappointed. I have said this elsewhere and I will say it. Our party will have a candidate for governor for Vihiga County, but it will not be the current governor because of the disappointment we experience in this county. These teams here, kina Saizi Hawa, they can do a good job. These kina CS wenye wali terrorize hapa, these people have experience. They can do a good job. I know a number of ministers, kina Kimwele hapa, they can do a good job. But without leadership, Ndugu Saisi, can it happen? Without leadership at the top, it will not happen. That's why our party feels embarrassed because of the leadership in this county. But hiyo mistake tulifanya tutarekebisha. Tutarekebisha at the coming elections, and we will need your help. So we cannot be a laughing stock as a very small county. So as we do this BBI, let it be, how do we use this BBI to improve the quality of governance and leadership in Vihiga County? It cannot happen with the current governor. He's irredeemable. So I don't think it's someone our party wants to invest in anymore.
This county of ours, Vihiga, is a sad and dangerous hanging county. Na nyinyi vijana mnatoka hapa. The question of rural urban migration imeisha. And that was the purpose of devolution. Chukueni pesa zenyu, mjitegemee wenyewe kule nyumbani. I look at Vihiga and wonder what would have happened if COVID took on us seriously. All our use here, everything we use here is from outside. Kama ni chakula ni Nandi, kama ni samaki Kisumu. Chochote tunachotumia hapa inatoka nje. So what if Vihiga was locked? Would we have even eggs? Na Waluhya wanajulikana kwa kufuga kuku. Even eggs we are buying from now Kampala. I think some part of Uganda. Kuna nini? And ironically, I've been out for the last 3 years, but huo muda I'm not regretting because I've learned a lot. In this county of yours, we have some old people, we have some people wanalala njaa, anaamka hana habari, atakunywa chai namna gani, akilala hana habari, kuna nini? Ni kulala tu. Na nyinyi vijana, if you don't change this county yourselves, hayo mambo yanawangoja. Njaa inawangoja, sijui kama mtaoa ama kuolewa, kuna wangoja. So we have to have a discussion. What do we do with yourselves, because you are still youth, but in a short while you won't be youth. We cannot remain youth forever, and we cannot keep complaining.
Ningependa vile vile kumshukuru Mzee Omido kwa kuhakikisha ya kwamba amekaa na vijana wakitengeza warsha ya leo. Ningependa vile vile kumshukuru Ndugu Simekha kwa kuja hapa kama ametumwa na baba kuja kupeana civic education juu ya BBI. Ndugu Ominde pia umeongea, nafikiri vijana wamekusikia. Philip, pia wewe ni umekuwa mwalimu, umefundisha vizuri sana, na wazee wetu ambao wameongea siku ya leo. Vijana wenzangu, siku zenu za kuwa watu wazima hata kama ni vijana ni kupitia kwa BBI. BBI ndiyo chombo ambacho kitatupeleka mbele. Na kila wakati wanaambia watu, mkijua historia ya baba Raila Amolo Odinga, mahali ametoka, vile alipigania from 1982 akawekwa ndani, akakaa miaka in the 90s anapigana mpaka tukapata multipartyism, naendelea bado anaendelea kutupigania ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Mtu kama huyo akiongea mnamsikia.
Ndio sababu wakati mimi Baba Raila Amolo Odinga anaposimama na kusema kitu, najua ya kwamba anasema kwa sababu anajua anatuelekeza wapi. You know, some people, you look, check their history. Because history speaks a lot. History speaks a lot. Kama mtu anakuja tu haja struggle on anything, wewe una propose something anakupinga, anajua kila kitu anapinga kweli. I remember Deputy President alipinga hii constitution ambaye ako nayo saa hii, ambayo imefanya yeye kuwa deputy president, hawezi kufutwa, na alikuwa anakataa, alikuwa kwa hiyo no, lakini saa hii anafanya nini? Ana enjoy. This BBI ni chombo ambacho kitatufanya wengi wetu tuweze kuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu nilisikia mtu jana akisema, "Oh, BBI, it's not about what, what, what. It doesn't empower people. We want to talk about employment." Nauliza makamu wa rais, unasema BBI, it does not talk about employment when 35% of resources are being devolved hapa chini. Hizo pesa zote zikija, tutakuwa na investment, tutakuwa na activities ambazo zitafanywa hapa. Nani atakuwa anafanya? Si ni sisi? And that is job creation. Nafikiri makamu wa rais, nafikiri nitaenda kumfundisha economics 101